Mi naitwa Wilbert Godfrey Molel, ni mmiliki partner wa Kiliwarrior Expeditions iliyoko Arusha. Ni actually ni guide wa mlima zaidi ya miaka 23 sasa, na pia ni mkimbiaji wa long distance. Nimefanya mbio karibia zote za Kilimanjaro Marathon. Nimefanya mbio kwa mfano mwaka jana nimekimbia Tanzania nzima, na lengo kabisa nilikuwa najiandaa kwa ajili ya hii mbio inaitwa Uhuru Peak Challenge, na ni mbio ya kwanza Tanzania na ni mbio ya kwanza Afrika kufanyika, na ni mbio ambayo itakuwa inarekodiwa kwenye kitabu cha kumbukumbu cha Guinness. Wakimbiaji tulioko nao hapa wako 21 kutoka mataifa yote. Kuna wa European, kuna Canadians, kuna America. Kwa hiyo inachukua mabara yote duniani. Ni mbio ambayo tuliandaa kabla ya Uviko 19, na lengo lilikuwa ni hili la kuhamasisha ukimbiaji, na ni utalii mpya unaokuja mlima Kilimanjaro. Ni utalii mpya sababu ni challenge, ukaona je nasema ni inaku challenge. Kwa hiyo ni Uhuru Peak Challenge kwamba tutafika kwenye kempu 4800 ambayo ni Kosovo. Kutoka Kosovo kuna kilomita 1 kutoka Kosovo kushindana mpaka kileleni Uhuru. Na tukishafika Uhuru kileleni ndio starting point za kwetu. Sio tunaanza kama mara moja mbio zote, tunaanza kwa atakayefika anaruhusiwa kuanza kwa muda wake. Ila lengo ni kukimbia kilomita 50 ambayo tunaitwa ultra marathon, na tuna kilomita 42 ambayo ni marathon, na tuna kilomita 21. Na hizi mbio zote zinavyoanza mlima Kilimanjaro, topu ya mlima Kilimanjaro mpaka kufika getini Mweka tutakuwa na kilomita 21. Kwa hiyo tutatoka nje kidogo ya Mweka kwa kupata loop, kuzipata zile kilomita 50, kupata na zile kilomita 42. Ni tunapanda mlima Machame kwa siku 6 na challenge official inaanza tarehe 15. Kwa hiyo pale Mweka Gate ndio finishing line yetu pale tarehe 15, na tutakuwa na medali. Mshindi wa kwanza atapata gold, wa pili atapata silver, na watatu atapata gold, atapata bronze. Lengo ni kuhamasisha mbio, na ni mbio tunategemea kuwa endelevu. Ni ya kwanza kufanyika Afrika, Uhuru Peak Challenge, na lengo letu ni kufanya mara moja kwa kila mwaka. Ila tutaona itakuwaje, sababu unaona ni altitude ni 5896 kutoka usawa wa bahari. Ni mbio ya kwanza na tunategemea itakuwa, Mungu akipenda, itakuwa ni mbio bora. Kwanza ni mkimbiaji wa kwanza na wa pili na watatu watakuwa kwenye Guinness Book of Record. Kwa hiyo tutakuwa na wasimamizi njiani na tutakuwa na watu ambao wanachukua video, picha na kuandika exactly finishing, starting time, na baadaye ndio watakaa wapitie, na tutakuwa pia na mashahidi pamoja na picha tutakazo tunapiga kutokana na kila kitu atakachopiga, na ndio itakuwa sisi kutakupa sisi kibali cha kuidhinishwa na kupata rekodi mpya ya mlima Kilimanjaro kama Guinness Book of Record up to Uhuru Peak Challenge. Washiriki tunao kutoka Ulaya kwa ujumla, tukiongelea Czech Republic, tunaye kutoka Switzerland, tunaye kutoka German, tunao kutoka Australia, Austria, Czech Republic, tunao Marekani na Canadians, na pia tuna Mwafrika kutoka Nigeria. Kwa hiyo hii mbio wakimbiaji wote 21 na nikiwemo mimi Mtanzania na baadhi ya maguide, hata baadhi ya mapota wetu watakuwa tayari katika Uhuru Peak Challenge. Na ili iwe ni Uhuru Peak Challenge, sheria ni angalau wapatikane participant wote kwa 50, 42 na 21 wapatikane sio chini ya watu 10 kumaliza hiyo mbio, ili tuwe certified na Guinness Book of Record pamoja na viambatanisho za rekodi za muda wa kuanza na muda wa kumaliza pamoja na picha zenye vielelezo.
My name's Tom Manolittis. I'm Part director of Kili Warrior Expeditions with my partner Wilbert. And we've been organizing this marathon event for the past year and a half or 2 years with Z Adventures, our partner for this event. My expectations for this event is pretty simple actually. I want to make a yearly event and have this event go on every year. I think it's a great way to improve Tanzania's visibility, and I think it's a great way for athletes from all around the world to come and climb this mountain, as well as do the vertical kilometer, the half marathon, the full marathon, and the ultra marathon.
My name is Dayo. I am from Nigeria, the giant of Africa, and I'm very happy to be on another African land, Tanzania. I was here back in 2014 to hike Lady Kili, as I fondly call Mount Kilimanjaro, the highest lone mountain in Africa. I've come back a second time for two reasons. First, I loved Tanzania when I came. And so when my friend said he was having a challenge on Mount Kilimanjaro again, I said, oh, I have to go back and visit Lady Kili. So Lady Kili, here I am again. And the second reason I'm here is because my friend said he was organizing a marathon. So once we hike Lady Kili, we are going to run 42.195 kilometer all the way down to Mweka Camp. And then we will run another, we'll complete the 42.195 by running loops around Mweka Camp. So I decided to be a part of that challenge because we are going to be the very first group of runners to do this kind of challenge in the whole world, not only in Africa, but in the whole world. As you can see, in this group, I'm the only African. So I represent Mama Africa, participating in this challenge on the grounds of Mama Africa. I'm glad to be in Tanzania, so please wish me luck.
Harvey Mitchell Divers, I'm 17, I'm from East Kilbride, just outside of Glasgow in Scotland. So I'm here to take part in the world's highest vertical kilometre and world's highest half marathon. So we'll be beginning this trek today, 5 days of trekking up to Kosovo camp, and then on the Friday running up to Uhuru Peak and then running a half marathon down
Why are you interested on this?
it. So basically I done a half marathon back in Scotland last year, and my dad was helping out and got in contact with Zayad, who was running this event, and then he sent me all the details over, and I was like, that sounds amazing, I want to do that. And to participate in a Guinness Book of World Records is something I've always wanted to do growing up. It's always been a big dream of mine, and yeah, I'm looking forward to it.